Ndugu msikilizaji, karibu katika somo la leo la Kesha la Asubuhi, Yesu jina lipitalo majina yote, Julai 13, somo Mungu Mtoaji wa Sheria. Na tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru na kukutukuza. Tunakuomba utufundishe neno lako takatifu kwa jina la Yesu, amen. Mungu Mtoaji wa Sheria. Isaya 33:22. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Siku ya Bwana iliyotajwa na Yohana ni Sabato, siku ambayo Yehova alipumzika baada ya kazi kubwa na uumbaji, na ambayo aliibariki na kuitakasa kwa sababu alipumzika katika siku hiyo. Sabato ilitunzwa na kutakaswa na Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, kama alivyofanya wakati akiwa miongoni mwa watu akihubiri katika siku hiyo. Kupitia miamba isiyo na kitu iliyomzunguka, Yohana alikumbushwa Horebu ya miamba na jinsi ambavyo wakati Mungu alipotangaza sheria yake kwa watu pale pale alivyosema, "Ikumbuke siku ya Sabato uitakase." Mwana wa Mungu alimtamkia Musa akiwa katika kilele cha mlima. Mungu aliifanya miamba kuwa patakatifu pake. Hekalu lake lilikuwa milima ya milele. Mungu Mtoaji wa Sheria alishuka juu ya mlima wa miamba kutangaza sheria yake wakati watu wote wakiwa wanasikia, ili waweze kuvutiwa na onesho kuu la kutisha la nguvu na utukufu wake na waogope kuzivunja amri zake. Mungu alitangaza sheria yake katikati ya ngurumo na umeme wa radi na wingu nzito juu ya kilele cha mlima, na sauti yake ilikuwa kama sauti kubwa sana ya tarumbeta. Sheria ya Yehova ni sheria isiyobadilika, na zile mbao za mawe ambazo aliandika juu yake zilikuwa mwamba mgumu, zikimaanisha kutokubadilika kwa kanuni zake. Horebu ya miamba ilibadilika na kuwa mahali patakatifu kwa watu walioipenda na kuiheshimu sheria ya Mungu. Wakati Yohana alipokuwa akitafakari mandhari za Horebu, Roho wa yeye aliyeitakasa siku ya saba alikuja juu yake. Yohana alitafakari dhambi ya Adamu ya kuivunja sheria ya Mungu na matokeo ya kutisha ya uasi ule. Upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo wa kumtoa mwana wake ili kukikomboa kizazi kilichopotea ulionekana kuwa mkubwa mno kuueleza kwa maneno. Kama anavyowasilisha katika waraka wake, anatoa wito kwa kanisa na kwa ulimwengu kuutazama. The Sanctified Life, ukurasa wa 74-75. Watu wote wanaoichukulia Sabato kuwa ishara kati yao na Mungu watawakilisha kanuni za serikali yake. Watatekeleza kila siku sheria za ufalme wake. My Life Today, ukurasa 259. Tunakumbushwa neno takatifu ambayo imeandikwa katika kitabu cha Kutoka 20, amri zile ambazo Bwana alizitoa kwa wana wa Israeli. Mara ya kwanza alikuwa amezisema yeye mwenyewe kwa sauti yake mwenyewe, na pia kuziandika ziliandikwa katika mwamba, ikionyesha kwamba hazibadiliki na hakuna namna yoyote au mtu yoyote anapaswa kuzungumza kwamba amri za Mungu zinafaa kubadilishwa au imebadilika kutoka amri hii na ikawa imeboreshwa na kuwa amri hii. Yale yale ambayo Bwana aliyasema na kuyaandika ndiyo hayo hayo yatadumu hata milele, na ndiyo kanuni za serikali ya mbinguni, na wala hakuna mbadala wake. Tafakari zaidi, ni ujumbe upi Yesu anautuma kwangu kila wakati ninapotunza Sabato? Na tuombe. Bwana mwema, tunakushukuru kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo. Tunaomba ukatuelekeze zaidi na kutufundisha juu ya Sabato, ni lini na tunapaswa kufanya nini na kipi hatupaswi kutenda katika siku hiyo. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.